Bana, kwanza nikusifie na wewe mwenyewe. Yaani unazungumzia beki na kipa. Tena brother, hivi ninavyokuambia nilisema ana makipa watafunga. Nilitabiri goli 2. Anaweza kufunga hata 8. Sehemu ya wafungaji bora kwa sababu atakuwa ni Mukwala. Atakayemfuatia atakuwa ni Ahoua. Mukwala anapata goli 32. Hii chukua, wana kawaida wanasikiliza afu wanakuja kuhoji baadaye. Utanipeleka jela. Kwanza mimi upande wa Yanga, yule bwana kwangu ni kama role model. Yaani nikiambiwa muige mtu naweza kumuiga yule bwana kwa sababu zipi? Na ukisikia mchezaji asiye na namba maalum katika uwanja, kwa wale nampa yeye big up. Upande wa Simba nakwenda kumzungumzia Mutale. Nimeona naye hajajipa maisha katika uwanja wa mpira. Kwa hiyo kwa sababu umeniuliza juu ya Maxi Mpia Nzengeli, mimi nitoe kongole kwake. Yaani umeniuliza juu ya mchezaji wa mpira. Yaani ukiniuliza mchezaji wa mpira hata mara 100.
E bana, nazungumza nawe nikiwa Buguruni Sheli. Kubwa hasa lilotuleta hapa ni mara baada ya zile 90 dakika kutamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matokeo kama hauyafahamu, naomba nikufahamishe kuwa aliyetinga hatua ya fainali kombe la ngao ya jamii ni Young Africans. Simba Sports wameshuhudia kikosi chao na kila niliyepata wasaa kuzungumza naye, yeye amegawa maua kwa yule ambaye ameona kwake alimkosha. Kuna ambao wamezungumza kuhusiana na mlinda mlango Musa Camara, kuna wengine ambao wamemuona Joshua Mutale, na wengine wameona Charles Jean Ahoua. Ila asubuhi ya leo tunataka kusikia Buguruni nazungumza nini kwenye mchezo wa hapo jana uliochezwa majira saa 1 kamili za jioni. Usisahau kuwa Azam Football Club nao pia ni wanafainali ambao wanamsubiri kwenda kukiputa katika dimba la Benjamin Mkapa kama ilivyo kwa Simba Sports akisafiri kutafuta visiwa vya marashi ya karafuu kwa ajili ya kukiputa na Coastal Union, wagosi wa ndima, wagosi wa kaya, kuitafuta nafasi ya mshindi wa tatu. Seifu, hali gani?
Bana, salama kabisa, namshukuru Mungu kama hivi unavyoniona. Ni afya tele na furaha.
Hali ya hewa leo inaruhusu.
Kufurahi na licha ya hali ya hewa, hata ukirudi katika hicho ulichokizungumzia, ni furaha tele kwa sababu tulitoka katika matambo kuelekea mechi. Sasa tupo katika tumetazama mechi na nini tumeona, ndio. Mi kwanza niseme Mungu amweke sana Mohamed Dewji Mo kwa kile alichotupa kwa huu msimu ujao. Kwa maana ameitengeneza Simba kutoka Afrika Mashariki na Kati kwenda kuwa klabu bora Afrika namba 3, 2 au kushika namba 1. Nianzie hapo.
Seifu, umetazama dabi ya jana, umemtazama mnyama kutokea eneo la nyuma kuja eneo la katikati, lakini nini ambacho umekibaini kwenye eneo lako la ushambuliaji? Tunamzungumzia Jean Ahoua, Mukwala pamoja na Joshua Mutale.
Kwanza niwape kongole Yanga. Niwape kongole kwa sababu wamefanikiwa kuzuia hilo eneo ambalo unalisema. Yaani kwangu eneo halina dosari. Kuanzia namba 8, namba 10 pamoja na 9 yake hakukuwa na dosari. Lakini jana ndo nimegundua kumbe mwalimu wa Yanga wanaifuatilia sana Simba. Hata uongo tuliofanya, nilikwambia nadhani katika kipindi tulichopita, hata uongo tuliofanya Simba kumtuma Debora kufunga magoli ya mbali ili waamini Debora ndio mfungaji. Mwalimu wa Yanga yeye amechanganua akagundua huu ulikuwa ni mtego. Na mechi nzima ya jana nilichoona kufanikiwa kuzuia eneo la ushambuliaji wa Simba ni kuipunja Simba nafasi ya kucheza katika eneo la ushambuliaji, manake aliikabia Simba mbele ya penalty area yake, ili mtu hatari Ahoua atakapopata mipira ya kushtukiza kupiga wawe wengi katika kumwalas. Hilo wamefanikiwa katika upande mmoja, lakini mafanikio haya yalikwenda na muda. Unajua, ukiacha yale matambo na nini, Simba tulihitaji muda, huo ndio kweli, na tunahitaji muda. Lakini wakati tunahitaji muda, ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba, umiliki wa mpira, nidhamu ya kukaba, Kiingereza mnahitaji, wewe nilikwambia kuna muda ni spirit, sijui nivyo.
Naam.
Ukiangalia spirit ya timu ya Simba nzima, mimi sioni. Yaani ukiniuliza nini kinatakiwa kiongezeke kwa Simba, nasema ni muda unatakiwa wapewe Simba. Nirudie, nini kiongezeke? Ni muda wapewe Simba, ni nidhamu kubwa. Na nawaeleza leo, kama nakosa kombe la shirikisho naweza kupunguza huku kushangilia mpira na kuzungumza, kwa sababu sioni sababu sahihi inayoniachanisha kuchukua kombe la shirikisho kwa kikosi hiki.
Shirikisho barani Afrika au CRDB?
Ili si hesabu. Mimi katika makombe sijawahi kufikiria hata ligi. Hata ningekosa mara 10. Mimi sijawahi kuwa na shabaha na ligi. Kwanza mwekezaji Mohamed Dewji, huyu nitamtaja hata mara 100, Mungu amlinde sana. Hakuwahi kusema hata siku moja ana plani ya makombe ya ndani. Si hatuna plani hizo. Na ndio maana mara hii katika usajili na kuitengeneza Simba tumemtumia yule mnamhitaji lugha yenu ya Kiingereza, yule mtazama tazama wachezaji.
Scout.
Chief scout Ukisema chief scout maana wako wengi.
Wako wengi.
Namzungumza yule mmoja.
Crescentius au nani mwingine?
Yule chief scout, yule jamaa mwenye rangi ya wazungu wao.
Jina limenitoka kidogo.
Ana mimi kama wewe, ila twende wanamjua hata tukisema. Ukimtazama chief scout wa Simba amefanya kazi. Na leo nathubutu kusema na nirudie mara kadhaa. Kumbe ni kweli maneno ya chief scout kwa baadhi ya wachezaji wa Jangala FC, yeye aliwapendekeza Jangala wakawadai. Brother, ule mpira unaopigwa na Simba, haki ya Mungu, hata National watakuwa wanatuogopa kwa kipindi hiki.
Chamou Karaboue, moja kati ya beki ambaye amewasaulisha wanasimba kwa haraka jina la Enoch Inonga Baka Varane. Nini ambacho umekiona kwake na kazi ipi ambayo unaona kaifanya jana, unaweza ku appreciate kile ambacho amevuja jasho kwa wanasimba?
Beki mzuri yoyote duniani sio kukimbia tu na kwenda kucheza mipira. Ni kunusa hatari. Hiyo ndo sifa yake kuu ambayo nimeiona kuliko jambo jingine. Kama nitakuwa nimekosea kama mwanadamu, naweza kukumbushwa. Hata ukiangalia mazingira ya goli tuliokuwa tunafungwa, yani namna ya mikimbio, yeye na mwenzie huyu Shamalon Fondo walikuwa wanataka kucheza offside trick. Mmoja kati yao alichelewa tu kuondoka, na angewahi kuondoka, nadhani alikuwa ni Shomari kama sikosei, maana yake ile ilikuwa ni offside. Kwanza uwezo wa kusoma hatari na nani ni hatari kwa mpira huu unaokuja. Ni mara tatu ya Inonga Baka. Sifa ya Inonga Baka ni kukaribia hatari akakataza isije. Sifa ya huyu mwamba anaisoma hatari, manake kabla haijafika katika eneo.
Haijafika kwenye eneo husika.
Na ndio maana nikwambie muunganiko walionao Yanga kwa sasa, mikimbio walionayo Yanga kwa sasa, kama ukuwa na Simba bora hii ambayo inashinda Simba bora zote zilizopita, ulikuwa huwezi kuwazuia kwa mwezi mmoja tu wa wachezaji wetu. Maana yake ilikuwa unafungwa goli 4 5 na kuendelea. Lakini kwa sababu tuna watu bora kweli, yani hawakuhitaji muda mrefu kwenda kutupa walichotupa jana. Na ndio maana tazama hii zurura mtaani, si ndio kama tumeshinda.
Na ndo swali kubwa linakuja hapo, wameshinda wao, lakini wazungumzaji ni watu
Sababu ni hii, kufungwa goli ni matukio huwa yanakuja kwa bahati mbaya, otherwise kufanya makosa. Lakini mpira wenyewe ni zile dakika 90, namna ambavyo mnakimbizana kumzuia adui, kumshambulia adui. Yani nisemeje, ni ile hali ya kutengeneza mashambulizi na kuzuia. Huo ndo mpira, huo ndo ambao Simba wameuonyesha. Na hata asubuhi nilisubiri, kuna wachambuzi wale wa chai na waitaga wachambuzi wa Salamanda Tower, nao pia wamekiri. Kuna wachambuzi wanatokeaga Salamanda Tower.
wamekubali kuwa Simba iko vizuri.
Yaani wamefungwa kweli, lakini Simba wako vizuri na wanahitaji muda mfupi. Na ikipita miezi miwili, mimi na hakika hamna timu itakuwa inaweza kuifunga Simba Afrika zaidi ya National Al Ahly peke yake.
Ni mwanzo mzuri na ni kipimo sahihi alichokipata Simba Sports kuashiria kuwa mwenendo wake ligi kuu soka Tanzania bara utakuwa mzuri.
Yaani Yanga brother, tuko na Yanga pamoja na vimbeleko mbeleko ambavyo huwa wanapewa, tuko na Yanga ambao unapozungumza soka la Tanzania unaizungumza Simba na Yanga pia, si ndio maana yake? Sasa hiyo ndio soka zima. Sisi tulichowatangulia wao, sisi tuna level kubwa, tumekuwa watoto wakubwa sasa. Sisi tunafahamika duniani kuliko wao kwa sasa. Wao ndio wanakuja kwenye mbio hizo. Huko tuliwaacha. Na kwa timu hii manake tunawaacha mara tatu ya tulivyowaacha. Lakini ukizungumza soka la Tanzania utazungumza pande mbili, ni Simba by Yanga. Sasa tumekutana na Yanga brother. Yanga waliotuambia bora na wamefanya maingizo bora. Walisema kama na sisi tulivyosema bora. Kilichotokea uwanjani ukifuta lile goli, si ndio tushafungwa kama tukio. Ukifuta lile goli, mtu kama haijui Simba na Yanga kwa sifa walizopewa Yanga, anajua hii Simba ndio Yanga. Ndio wachambuzi wa chai wanatoa sifa brother.
Yaani zile sifa ambazo zilikuwa zinaenda kwa Young Africans, wangebaini Simba ni Young Africans.
Yes. Umlete mtu mgeni azijui hizi timu, angejua hii Simba ndio hiyo inayoitwa Yanga.
Kufungwa ni hoja nyingine kabisa. Hata sisi tunakwenda kucheza mshindi wa tatu, ndio tunakwenda na Coastal Union, anaweza kukufunga Coastal Union, lakini kwa maana ya quality, Simba wachezaji wake wana quality mara 40 ya wachezaji wa Yanga kwa mtu mmoja mmoja na timu kiujumla. Yaani mimi naamini ukiacha wiki mbili kutoka sasa ukawaita Yanga hata waweke 12 ndani hawatoki.
Kiongozi, heshima yako.
Salama.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Kwa majina?
Naitwa Engineer Muhuza.
Engineer Muhuza.
Muhuza. Ndio.
Engineer Muhuza, mechi haiwezi ikachezeshwa bila kuwepo na mwamuzi anayetafsiri sheria 17 za mpira na kiwanjani. Kuna baadhi ya mashabiki nimewasikia wakilalamikia eneo hilo ambalo limekuwa na ukorofi mara kadhaa pindi ambapo timu zinacheza. Nini ambacho likibaini kwenye mchezo wa jana hususan katika eneo hilo la waamuzi?
Kwa ujumla mimi siwezi kumpa mapungufu yoyote kwenye mchezo wa jana mwamuzi, kwa sababu alitafsiri sheria za FIFA kama zinavyoelekeza. Hayo mengine ni upande wa sisi mashabiki, kwa sababu mara nyingi mashabiki tunakuwa wakati mwingine tunataka mambo ambayo hata ambayo yapo nje ya taratibu za soka. Mwamuzi alitimiza wajibu wake sawa sawa. Kama atakuwepo ni mapungufu ni madogo madogo sana ambayo hayaonyeshi kama yeye ni dhaifu katika mchezo wa jana.
Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya wachezaji ambao naweza nikadai au nikazungumza kuwa nidhamu yao ni ya hali ya juu, si ya nje ya uwanja paka ya ndani ya uwanja. Nini ambacho unakiona kwa Maxi Mpia Nzengeli kwa msimu unaofuata wa 24-25 ukiachilia ule msimu jana wa 23-24?
Kwanza mimi upande wa Yanga, yule bwana kwangu ni kama role model. Yaani nikiambiwa muige mtu naweza kumuiga yule bwana. Kwa sababu zipi? Nimejaribu kutazama timu nzima ya Yanga nikagundua wachezaji wengi wa Yanga ni mashauzi. Yule mwamba yuko hivyo. Kama tunakwenda kuzungumzia medani ya mpira, yule jamaa anamzidi Stephane Aziz Ki na wengine wote kwa sababu ifuatayo. Yule mwamba katika uwanja wa kutengeneza sehemu wanaotakiwa kuishi, kwamba mimi nitakuwa naishi hapa katika uwanja, sio kweli. Na ukisikia mchezaji asiye na namba maalum katika uwanja, kwa wale nampa yeye big up. Upande wa Simba nakwenda kumzungumzia Mutale, nimeona naye hajajipa maisha katika uwanja wa mpira. Kwa hiyo kwa sababu umeniuliza juu ya Maxi Mpia Nzengeli, mimi nitoe kongole kwake. Yaani umeniuliza juu ya mchezaji wa mpira, yaani ukiniuliza mchezaji wa mpira hata mara 100, ukiniambia Maxi Mpia Nzengeli nitampa hongera yake kwa namna ambavyo anauhitaji mpira. Kwanza katika mpira ziko dunia mbili zenyewe zinaishi ndani ya mpira. Dunia ya kwanza ni mimi mchezaji, klabu inanituma nifanye kazi ya mpira katika uwanja. Sasa muda wote katika uwanja nihakikishe mabeki ni rafiki zangu, midfield ni rafiki zangu na wafungaji ni rafiki zangu. Vipi nakwenda kuishi na hawa watu katika uwanja? Dunia ya pili utaishi kwenye dunia ya kawaida ukiwa na nidhamu, hunywi, ukiwa na nidhamu wanawake, ukiwa na nidhamu ya mazoezi. Maana yake dunia ya mpira itakuhitaji kwa sababu utakuwa umetengeneza dunia ambayo itakupelekea kwenda kufanya kazi katika dunia ya mpira. Maxi Mpia Nzengeli amefaulu sana, na kama atapata wasaa asibaki katika Majangala FC kwa sababu anaweza akachukua muda mrefu kwenda mbali, kwa sababu hawana kawaida wao ya kutoa wachezaji.
Okay.
Kwa maana ya karia yake binafsi, anatakiwa anyanyuke kwenda sehemu nyingine. Inawezekana ana kitu kikubwa zaidi ya alichonacho, kwa sababu yupo kwenye timu ambayo imeishia hapa, anaweza ataishia hapa hapa, apate timu ya kusogea mbele. Yaani sina jinsi kwake kwa maana ya kimpira. Maxi Mpia Nzengeli sina shaka umeniuliza mchezaji wa mpira.
Hiyo timu ambayo anatakiwa kwenda ili daraja lake zizidi kupanda, timu ipi wewe?
Hakuna shida moja kwa Yanga. Yanga ujue mimi siamini kuwa ni klabu ya mpira.
Kwa nini?
Yanga wewe wakiona wanataka kuondoka wanakutafutia mwanamke. Sasa ukiangalia sura Maxi Mpia Nzengeli ile, ukimpa mwanamke mzuri aondoki.
Anabaki
Kama alivyobaki mwenzie Azizi Ali.
kwamba kuna namna wanatengeneza mazingira.
Yaani hizi ndo taratibu zao. Sasa mimi namuonea huruma.
Mbona Fiston kaondoka?
Fiston Kalala Mayele ulikuwa ukimtazama unaiona fedha ndani yake.
Kwa hiyo hao ukiwatizama
Maxi Mpia Nzengeli ana demu mzuri.
kwamba nyuso yake haitoi tathmini kwamba hapa kuna fedha inahitajika.
Hata kidogo ni mchezaji mzuri lakini hajaanza kujijua. Kwa nini? Ngoja nikueleze. Simba ndo timu ambayo iliambiwa ina wachezaji wa kawaida sana awamu hii tuliopita, lakini wachezaji wake wameuzwa na wakaondoka.
Sitaki kusema eti wachezaji wa Yanga hakuna vilabu viliwataka. Vipo, wenyewe wajipambanuaje juu ya kwenda katika hivyo vilabu. Nimtumie mfano Othman Papi Sako, Sako mlikuwa mnamuita eh? Mimi bana majina nasahau shehe, sijui nakula nini. Othman Papi Sako wakala wake alikuwa anamfundisha yule kijana kuwa hutakiwi kuishi Simba kwa sababu malengo yako wewe sio Simba. Yaani sisemi klabu ya Simba ina malengo madogo, kuna taifa ukitoka huruhusiwi kuwa na malengo katika Simba na Yanga. Kwa mfano ukitoka taifa la Kongo kimpira, Kongo kwa taifa, tuache vilabu. Na hata vilabu sio wametuzidi. Engriba Mazembe ana historia kubwa. Tunawafikia wapi? Wewe Mkongo unatakiwa uwaambie wa Kongo, mimi hadhi yetu huwa tunacheza Ubelgiji, tunacheza Ufaransa, tunacheza Norway na maeneo mengine. Wewe unajipambanua humo. Sasa ukiwa Mkongo alafu ukawaza kama wachezaji wa ndani wa Tanzania wanavyotaka Simba na Yanga, utakuwa umefeli. Feston Kalala Mayele aliletewa huyo, hao unawasema. Siku ya mwisho akasema mimi nimefuata Tanzania hela. Lakini huyu mwingine huyu aliyepewa send off juzi, Azizi Ali, ameonyesha
Kwa hiyo kwa Fiston yule Woya naye alikuwa ni sehemu ya
anaitwa anapewa mkataba na wale wauza nguo wanaitwaje?
Ghalib Said Mohamed.
Ndo Khalid Said Mohamed, hilo jina utanikumbusha tena. Wauza nguo wanakuita, wanampa mkataba wa kutangaza nguo, alafu huyu wanampa jezi. Na Mwenyezi Mungu amekataza mwanamke na mwanamume wasikae pamoja. Sasa wanajua kidogo kama uso wako wa mbuzi, wewe utawaka, ukiwaka shehe mwanamke anaenda kukuweka milimani. Kwa Azizi Ali amebaki kwa sababu ya Hamisa Mobeto. Sasa huyu utataja wewe jina hilo.
Sawa.
Huyu mwingine Nzengeli kwa talent binafsi alionayo, uwezo binafsi alionao. Umenioji mtu wa mpira brother. Yaani mimi sijawahi kusifia Yanga, lakini umeniuliza mtu wa mpira. Huyu hatakiwi kuendelea kubaki kwa Majangala FC. Maana yake kari yake itaishi hapo, na bahati mbaya hii sana kunongoneza usiwaambie. Katika watu hawahendo wachezaji Yanga.
Turudi kwa mlinda mlango Musa Kamara. Bana, utambulisho wake umekuwa ni wa dakika za jioni kabisa, lakini kazi aliyoifanya tunaweza tukasema alikuwepo msimu uliopita na anajua nini maana ya umuhimu wa mechi kama ya jana dabi. Unamzungumziaje Musa Kamara?
Bana, kwanza nikusifie na wewe mwenyewe. Yaani unazungumzia beki na kipa. Kuna kipa anapiga pasi, afu kuna beki na kipa. Utanisuta kaitafute video tena angalia. Yaani kuna muda ndo alikuwa kama beki namba 5. Duniani ukiona watu wanacheza mifumo ya kupandisha wing, wengi sana wanacheza. Wakiwa wanapanda wa wing, beki namba 5 na 4 wanachukua namba za hawa mabeki walioondoka.
Walioondoka na
Kamara anakuwa beki namba 5.
anasimama peke yake.
Yaani tena brother, hivi ninavyokuambia, nilisema ana makipa watafunga. Nilitabiri goli 2. Anaweza kufunga hata 8. Sehemu ya wafungaji bora kwa sababu atakuwa ni Mukwala. Atakayemfuatia atakuwa ni Ahoua. Mukwala anapata goli 32. Hii chukua, wana kawaida wanasikiliza afu wanakuja kuhoji baadaye. Utanipeleka jela. Mukwala atakuwa na goli 32, Ahoua atapiga goli 25, yule mwamba atakuwa kama namba 5 yule kipa. Anaweza kwenda kufunga kwa sababu ziko timu. Hata hawa Majangala FC sisi tutakutana nao tutakomaa. Sasa ziko timu ambazo wallahi wa billahi dakika 70 zitakuwa mwisho wao, na watawaambia hawa TFF punguzeni dakika tukutana na Simba. Baada ya dakika 70 huoni tena mpira, watatamani mpira uwe kama meza hii. Kwa sababu mdogo atakuwa anaona kama hichi kikombe. Hata yeye unazuiaje mpira kama kikombe wanaume wanavyokuja? Hata kamera unazungumza beki na golikipa. Yaani atakupa vitu vyote viwili. Na hii unasema si ndio umemuona mechi mbili? Hii si ndio umemuona mbili? Sasa vuta, wewe unafahamu mpira brother. Wewe unazunguka kwenye ulimwengu wa michezo. Hebu vuta picha yule mwamba ndio unampa ule wasaa. Yaani Master Fadlu. Nilikuwa sijapata jina lake. Mimi namuita Master.
Wewe master. Okay, sawa.
Master Fadlu. Wao wampe, mimi ni Master Fadlu. Namna anavyoonekana anatengeneza spirit katika timu. Kaka, kaka, kaka. Kuna watu watarudi kwenye dini. Sababu Yanga mara nyingi mambo yakiwa magumu, watu wengi wanakwambia anashinda msikitini. Waifahamu ustazi.